Neno la Mungu katika Zaburi ya 138. Zaburi ya 138, neno la Mungu lasema hivi: Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Ee Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Naam, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Nijapokwenda kati ya shida, utanihuisha. Utainyoosha mkono wako juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimizia mambo yangu. Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Amen. Kanisa, tusimame tuombe, na wale wanaotoa shukrani hasa wapige magoti kwenye safu za mito ya madhabahu. Tuombe. Mungu uliye mtakatifu Jehova, uhimidiwe kwa ajili ya kanisa lako na watoto wako na wateule wako. Ni wewe peke yako umewalinda ukawatunza njiani, na utukufu wako ukawa pamoja nao. Ni kweli walipita katikati ya maji mengi wala hawakugharikishwa, wamepita katikati ya moto wala hawakuteketea. Ni wewe umewavusha katika mito ya machozi na katika bonde la vilio, ukalivika faraja na ubichi na umande wa mbingu. Uwabariki watoto wako hata asubuhi ya leo tunaposogea mbele za uso wako kwa sadaka ya shukrani. Wote katika nyumba hii tunalo neno la kukushukuru Bwana. Kama si wewe uliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Umetuhurumia, umetukirimia pendo lako. Utubariki na utukufu wako ukae pamoja nasi. Uwepo wako utufunike sasa katika ibada hii, katika jina la Yesu Kristo. Uzikubali na dhabihu na sadaka zetu. Amen. Kanisa, naomba tuketi. Tarumbeta na kinanda. Bwana, nasikia kwamba umebariki wengi. Asante. Wakati huu sasa tunaomba, tunatoa sadaka yetu ya pili na ya mwisho katika ibada hii, sadaka ya shukrani. Naomba tafadhali wazee wa kanisa waandae watu katika kutoa sadaka hiyo ya shukrani. Sasa tarumbeta wataimba wimbo wao mmoja, wakati kwaya ya uinjilisti wakiwa wanapanda hapa kwa ajili ya kuimba. Kwaya ya uinjilisti wataimba, wakati huo kwaya ya tarumbeta muimbe wimbo wenu. Tarumbeta Azania Front. Asante. Wakati huu sasa, wapendwa, nitoe ushuhuda kwa ajili ya huyu mtoto. Mtoto huyu alizaliwa, alikuwa na miezi mingapi akapata hiyo shida? Miezi 3 akapata shida kubwa ya ini.
Na baba yake akaja ofisini kwetu akiwa amechoka, amechanganyikiwa, analia. Tukaomba pamoja naye. Lakini tukamwambia mtoto hata kufa atapona. Mungu akafungua milango akaenda India. Mungu ameturudishia mtoto huyu, ana afya, ana kilo za kutosha. Oh, tungempigia Bwana vigelegele tena. Pigie tena Mungu makofi ya shangwe kabisa. Mungu wetu ni mwokoaji, Mungu wetu ni mponyaji, na Mungu wetu anaweza. Mungu awabariki, ambariki mtoto huyu awe na afya njema maisha yake yote. Amen. Tunaomba sana, ibada yetu inaisha saa 5:30. Tulitangaza hivyo tangu Jumapili. Ningeomba sana watu wasiondoke, lakini pale mwishoni pana mtu mmoja mwenye ushuhuda wa pekee sana. Ningeomba usikose huo ushuhuda. Asante.
Tangu nimjue Yesu na Yesu na kumkaribisha moyoni mwangu, moyoni mwangu yalopita yamepita, na kuvaa utu upya ndani yangu. Sijitabishi tena, ya kale hayana nafasi kwangu. Nimevikwa utu upya, nimekuwa kiumbe ndani ya Yesu. Utu wangu wa zamani umezikwa na kuvaa utu upya. Nikumbuke ya zamani, Yesu yu ndani yangu. Nachuchumilia taji kwa sasa, yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Utu wangu wa zamani umezikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu ndani yangu. Nachuchumilia taji kwa sasa, yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Maisha ndani ya Yesu ni raha isiyokuwa kifani, isiyo kifani, mazito hurahisishwa, yatoweka kwa jinsi usivyojua. Mambo yote ya zamani hayakumbukwi tena maishani. Mpe Yesu moyo wako, utaona yote yanawezekana. Maisha ndani ya Yesu ni raha isiyokuwa kifani, isiyo kifani, mazito hurahisishwa, yatoweka kwa jinsi usivyojua. Mambo yote ya zamani hayakumbukwi tena maishani. Mpe Yesu moyo wako, utaona yote yanawezekana. Utu wangu wa zamani umezikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu yu ndani yangu. Nachuchumilia taji kwa sasa, yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Utu wangu wa zamani umezikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu yu ndani yangu. Nachuchumilia taji kwa sasa, yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Utu wangu wa zamani zamani na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu yu ndani yangu. Nachuchumilia taji kwa sasa, yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Utu wangu wa zamani umezikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu yu ndani yangu. Nachuchumilia taji kwa sasa, yalopita yamepita. Dunia kwa heri. Yalopita yamepita.
Tuombee matoleo. E Mungu wa neema na rehema, utupaye fadhili nyingi katikati ya kuishi kwetu, twakusihi e Bwana kwa upendo wako mwingi, pokea dhabihu yako Yesu Kristo, ili uweze kuituma itende kazi shambani mwako na waliotoa upate kuwabariki. Tunaomba hivi kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tuendelee kuomba sala kuu. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, tunakushukuru sana kwa sababu ya unatupenda, umetupatia mwana wako Yesu Kristo kuwa mwokozi wetu. Tunakushukuru Baba mpendwa kwa zawadi zako zote. Tunakuomba kwa ajili ya jamaa zetu na marafiki na viongozi wa kanisa letu, wazazi wetu na ndugu zetu, nyumba zetu na shule zetu, lakini pia kanisa letu na utaratibu katika kazi zetu shuleni. Wabariki watu wote wanaofanya kazi mbalimbali zilizo halali. Tunaiombea serikali yetu, tunze rais wa nchi yetu na viongozi wote katika nchi yetu, ili watawale katika kweli na haki yako idumu. Ulete amani ulimwenguni pote, uzuie vita, usaidie mataifa kufahamiana na kupendana. Utuamshe kuwasaidia hawa wanaosaidia wadhaifu na wenye shida na wagonjwa na walionyimwa haki zao na wanaogandamizwa. Tunaombea maskini na wagonjwa, utumie malaika wako kuwalinda wote walio katika shida na hatari mbalimbali. Utuongoze katika maisha yetu na utufikishe kwako mbinguni. Amen. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Pokeeni za baraka za Bwana ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie na uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake awape na amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Mate. Ee Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen.
Wapendwa, ninasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwashukuru wote ambao mmeweza kuwepo mpaka hapa. Pale mwishoni tutakuwa na jambo la Sunday School, lakini kwa sasa tutapokea labda salamu kutoka kwa walimu na baadaye mkuu wa jimbo atatoa shukrani kwa niaba ya viongozi wa diocese wanapomaliza. Naomba tutumie muda mfupi kabisa wa vitu vichache vilivyoletwa hapa madhabahuni kwa ajili ya kuvinadi kwa haraka, na ninaomba tushirikiane kwa pamoja ambao tumefika na kushuhudia jambo hili kubwa la uzinduzi wa juma hili la elimu.
Sisi kwetu tumeona tumepata neema na ni baraka na heshima kubwa sana. Na tutaomba tu kwa haraka sana tuweze kubadilisha vitu hivi ili muondoke navyo na viweze kutunza yale mambo ya msingi. Kwa tutakuwa na vitu vichache hapa ambavyo tutavinadi kwa haraka haraka. Tuna ndizi, tuna maziwa na tuna maziwa yapo kama lita 70 hivi, na tuna mayai ya kuku wa kienyeji kama tray 10 hivi ambazo tumezileta sadaka, na sisi tunaomba sasa tuelekeze sadaka hii kwa ajili ya kazi za elimu katika mashule yetu ya elimu, mashule yetu ya diocese. Na wapendwa washarika wa Kijitonyama, naomba tushirikiane pamoja. Hii ni heshima. Wapendwa, Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, mimi ni mkulima na vitu hivi unavyoviona hapa vinatoka kwenye shamba la Mchungaji Kimaro, ni sadaka yetu, na mimi ni mdau wa elimu siku zote, na ningeomba Mheshimiwa Naibu Katibu, vitu hivi vitakapokuwa vinanadiwa na kutunza rekodi yake vizuri, lakini tungependa vinunue vitabu kwenye library za shule hizi. Lakini kama nilivyosema, nimefurahi sana na representation ya shule ya Mbwawa kwamba wana miradi, wana ng'ombe, wana nguruwe, wanalima. Hakuna kitu kizuri kama mzazi ukampeleka mtoto wako kwenye shule ambayo inafanya kazi kwa mikono. Kwa hiyo nitaomba sana kuwe na mgao wa hizi shule tatu vitabu ambavyo mkinipa fursa ya kuvisaini nitafurahi. Lakini hii ndio itakuwa sadaka yetu. Sasa tumuombe ndugu yetu ufike hapa mbele uanze kutusaidia kunadi kwa haraka haraka. Karibu sana, karibu sana. Asante. Naomba ndugu yetu ufike hapa. Kwa kweli jambo la elimu linagusa moyo wangu katika kila nyanja. Sasa ninaomba tafadhali tutiane moyo, na sisi wa Kijitonyama, wazee wa kanisa, baraza jipya, washarika wote na wale wageni, tutiane moyo. Usinunue kwa sababu ni vitu vinavyoonekana. Fanya kama mtu ambaye na wewe ni mdau wa elimu ambao unasimama nayo hapa. Tuna visukari 15. Tuanze na visukari. Tuna mikungu ya misukari, visukari vya moshi. Lakini nimechukua mbegu moshi na limia hapa Bagamoyo. Viko kama visukari 15, mikungu mizuri. Sasa bwana, mimi nakuchagulia uanze na huu hapa ili tupate bei. Njoo.
Asante. Tunaomba bei. Samahani mchungaji, nimevua viatu sababu ya kinanda pale.
Okay.
Pale pana masharti.
Sio kwamba ni imani mpya. Asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naomba bei. Mkungu mzito umetoka shambani mwa mchungaji. 100,000. 100,000 kwa ajili ya watoto wetu, shule zetu za dayosisi yetu. 100,000. 100,000. 100,000. 100,000. 100,000. 200,000.
200,000. Makofi mengi jamani, na tarumbeta.
200,000. 200,000. 200,000. 200,000 nimepata pale nyuma. 200,000. 200,000. 200,000. 200,000 kwa mara ya kwanza. 200,000 kwa mara ya pili. 200,000 kwa mara ya tatu. Top.
Makofi mengi.
Asante sana. Hii nani aje ni ya mzee Kejo?
Aha, okay.
Ya mzee Kejo 200,000 tunaweka pembeni.
Sasa tunaomba watu wenye 200,000 mbili wanaoweza kuja kuchukua mikungu ya kisukari.
Twende bei.
Mikungu ya kisukari, kama una 200,000 unasikia kuchangia elimu kwenye diocese yetu, uje tu.
Karibuni. Karibuni. Kuna ule pale umeshaiva unaweza kuendelea kula sasa hivi.
Wenye 200,000 mwingine yuko wapi afike?
Hebu nyanyua ule pale. Obote nyanyua hiyo hapo hiyo. Hiyo. Twende 200,000.
Je, kuna mtu mwingine wa 200,000 anayeweza kufika hapa mbele tafadhali? Yupo? Ehe, wapo.
200,000.
Uje mkuu wa jimbo unisaidie kuwashika mkono tu. Au mara moja ndugu yetu, asante sana.
Asante. 200,000. Mwingine yuko wapi?
Karibu sana. Walaki, uje uchukue mkungu wako wa ndizi hapa. Uje tu tafadhali. Na mwingine,
Asante sana. Karibu mama.
kuna
Mwingine 200,000. 200,000 mbili.
mwingine wa 200,000.
Bei elekezi. Naomba mje, yote mikungu inafanana mizuri.
Mkuu wa jimbo atanisaidia kumshika mkono.
Asante.
Alafu kuna yule wa 100,000 sasa.
Karibu.
Alikuwa amesema 100,000, yuko wapi?
Yuko hapo. Karibu sana.
Oho, asante.
Sasa bei elekezi kabisa kabisa 100,000 moja. Sasa uje hapa.
Haya, twende.
Wapendwa, Mungu akubariki sana mama.
Naomba uchague, chagua.
Ninawajua watu wa Kijitonyama. Hebu njoni kwa 100,000 moja. Ni moyo wa kutoa, ni moyo wa baraka kubariki vituo vyetu kwa habari ya elimu.
Chagua. Chukua, chukua.
Watoto hawa wapate elimu iliyo sahihi. Ninawaomba watu wa 100,000 moja wafike.
Asante.
We fika tu, chagua wa kwako unaotaka. Wa 100,000 moja chukua tu.
Karibu, karibu, karibu. Chukua kwa huyo mama. Iko mingine.
Bado tunawasubiri.
Asante, chagua.
Tunawakaribisha watu wa 100,000 moja. Ehe, karibu sana dogo.
Asante.
Mungu akubariki sana. Watu wa 100,000 moja mje mchukue jamani. Ni kwa ajili ya elimu.
Karibuni, karibuni, karibuni mchukue.
Unajua unapopanda mbegu ya elimu kwa watu wengine ujue umepanda kwa watoto wako.
Asante. Asante.
Jambo unalolipenda ni lazima utalipata kwa hakika.
Karibu, karibu, karibu.
Jifunze kupanda mbegu. Ninakuomba tafadhali fika hapa. Mwingine wa 100,000 uje ufike tu uchukue kwa haraka.
Karibu, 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 twende mara moja. Naomba mje mchukue mikungu ya ndizi kisukari.
Ya aina ya kisukari kwanza, hivyo vingine tutaanadi.
Tunakwenda na kisukari.
Lakini visukari viko hapa. Visukari vizuri vya moshi. 100,000 moja wako wapi wengine?
Karibu, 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 karibu. Asante sana mzee Jengo, karibu.
Oh, mzee Jengo, Mungu akubariki sana.
Chagua.
Mkuu wa jimbo atakushika mkono.
Mzee Jengo isipite hapa. Naomba wape wazee pale.
Wazee wa kanisa, naomba mtusaidie kuchukua sadaka hii kutoka kwa mzee Jengo. Mungu akubariki sana baba.
Asante, asante.
Asante sana.
Naomba uchague mkungu wa kisukari.
Mungu akubariki sana. Nikuchagulie mkungu. Hebu nitafutie mkungu mzuri wa kisukari wa mzee Jengo hapa. Huu hapa.
Huu hapa. Asante sana.
Ya.
Naomba waje wale kisukari. Ndizi kisukari.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Laki laki tu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Ndizi kisukari wako wapi?
Tena mzee Jengo, hebu mpe na hii unayotaka kuiva hapa, mpe mbili ili akifika ehe na huu hapa una ehe ndio. Tumekupendelea kwa sababu umetoka kanisa kuu. Pengine kuna siku utampelekea baba askofu kichane, nani ajuae?
Naomba waje. Naomba waje.
Je, kuna mtu mwingine mwenye 100,000? 100,000 tu. Pita hapa.
Kisukari.
Asante dada yangu, Mungu akubariki.
Asante, chagua.
Chagua katika visukari vilivyoko hapa. Ngoja nikuchagulie sister. Mpe hiki hapa. Hiki hapa. Sasa ndizi zilizobaki
Kuna mzuzu
ninakuomba uje. Yeyote unayetaka ndizi, alafu wewe utasema bei yako. Wapo wengine hapa, wako hapo.
laki. Karibu sana.
Tuna wateja, ngoja kwanza. Karibu sana dada. Unataka kisukari? Hebu mpe hicho kisukari hapo.
Chagua.
Anatoa nusu, mpe hichi hapa kwa dada yetu. Mungu akubariki sana. Unataka kisukari pia? Mimi kisukari hiki hapa, mpe hiki hapa kizuri. Mwingine anataka kisukari yule pale, njoo kile pale, we dogo, chukua kile pale. Aha. Asante, mpe mzee wetu kisasa. Mungu akubariki sana baba. Napokea kwa moyo wa shukrani.
Bado visukari vipo.
Aha. Je, kuna mtu mwingine anayetaka, aliyesalia, anayetaka kutendewa mema ya Bwana katika nyumba ya Sauli? Yule pale mmoja anakuja. Tafuta kisukari kingine dogo. Ehe. Hicho hapo, asante. Na hiki hapa pia. Karibu Maleko. Nuku ni kisukari meku. Anataka kisukari. Hebu mpe kisukari hicho tayari. Anataka na dumu moja la maziwa. Tuna freshi na mtindi. Unataka nini? Asante. Mtindi.
Unataka na mtindi.
Mtindi huu hapa.
Kwa hiyo inakuwa ngapi? Laki na nusu.
Asante. Mungu akubariki.
Laki na nusu. Asante, ubarikiwe. Laki na nusu.
150,000 kwa mzee Maleko eh?
Mtindi kwa Maleko laki na nusu.
Okay, sawa. Haya, asante.
Asante.
150,000. Asante.
Karibu, karibu.
Kuna mwingine wa kisukari? Kisukari hiki hapa.
Shukrani asili. Baba mchungaji, naomba usimame kwanza, tusije tukaharibu soko.
Aha. Aha.
Mikungu 6 kwa kwaya ya kina mama. Shukrani asili.
Mikungu 6.
Mikungu 6.
Haya, ichaguliwe.
Chagua baba.
Aha.
Chagua. Asante. Hiyo Kimalindi hiyo.
Mikungu 6 itolewe pembeni.
6.
Ehe.
Wapo wakina mama, weke pembeni. Mwingine wapo.
Asante. Mbuzi imechukuliwa mheshimiwa, 100,000 na mzuzu 100,000.
Asante.
Mzuzu mmoja. Asante. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Wakina mama, naomba utoze wakina mama.
Toa za kina mama haraka haraka.
6. Tunauza mzuzu. Jamani, mzuzu.
Sasa tunaomba baada ya hiyo akina mama, yoyote anayetaka ndizi aje achukue kwa bei anayojisikia ya kwamba anachangia elimu. Wewe uje tu, yoyote anayesikia kuchukua ndizi.
Asante sana. Okay.
Ndio hii. Naomba tu yoyote unafika tu hapo unasema ni shilingi 10,000, 20,000, unavyojisikia ndani.
Karibu. Asante dokta. Dokta ameshakuja, anajisikia.
Umejisikia mama?
Amejisikia. Kwa yoyote aliyokuwa nayo.
50,000 dokta, Mungu akubariki sana.
Asante, akubariki sana.
Asante sana.
Mwingine anayejisikia?
Aha.
Namwona Engineer Njau anakuja.
Engineer Njau, karibu sana.
Anakuja. Karibu sana engineer.
Na mama yetu yuko pale pia anakuja. Yoyote anayesikia kuchukua ndizi sasa kwa bei anayosikia ndani.
Karibu. Asante Kilipa Mwambu. Anakuja naye.
Aha. Huyu baba anataka mtindi.
Nimemwona Kilipa Mwambu.
Halo. Huyu baba anataka mtindi kwa 50,000.
Mtindi 50.
Anataka kwa 50,000 mtindi.
Ndio.
Sio huu sasa, mtindi ule pale. Hizi hapa fresh.
Huko maziwa fresh, naomba mtindi.
Mungu akubariki sana baba. Asante.
Chagua engineer, unataka
Mzuzu mama anachukua kwa 100,000. Jamani, makofi mengi.
chukua.
Asante sana.
Chukua mzuzu.
100,000 mzuzu. Mungu akubariki sana.
Sasa chukua. Asante sana engineer.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Ehe. Mama wa vigelegele, na wewe unataka
Asante sana. 100,000. Asante sana. Asante sana.
naam?
Kilipa Mwambu naye 100,000.
Mkungu
Mama anakuja pale.
ndio huu hapa. Kuna mwingine wa aina hii?
Wa nini?
Hebu kachague pale wewe peke yako. Asante.
Asante sana.
Au mama wa tarumbeta, tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana. Unataka chukua ndizi mama, nenda kachague ndizi yako unayotaka pale kwa haraka.
Karibu mama, karibu. Asante sana. Tunaendelea. 50 mtindi. Mtindi tunakwenda kwa mtindi 50 50. Ukifika nyumbani unatengeneza ugali unaendelea wakati unasubiri vitu vingine. Mtindi, twende mtindi 50 50. Tumebakiza moja. Mtindi tumebakiza moja, tunakuja maziwa fresh. Asante, karibu. Asante mama mshauri. Tunaendelea. Mgosi anataka mtindi. Mtindi umeisha. Chukua fresh, katengeneze mwenyewe huo.
Mtindo umeisha sasa ni maziwa fresh.
Katengeneze mwenyewe mgosi.
Oh, sorry. Karibu sana.
Anko, nasemaje? Maziwa fresh hayo hapo.
Asante.
Asante. Tuongeze.
Karibuni.
Asante, mbili wamechukua. Karibu. Maziwa fresh eh?
Maziwa fresh ndio.
Njoo, njoo kijana, chukua.
Asante.
Fresh.
Hawa wamechukua maziwa fresh kwa 100,000.
Fresh. Hii shilingi ngapi?
Bei imebadilika sasa, imefika 100,000. Hawa wamechukua kwa 100,000. Mungu awabariki sana.
Bwana, mpe huyo apeleke kwa. Fresh. Asante. Mpe Anderson. Pesa msilete kwangu na allergy. Tafadhali mpe nani Anderson. Hii mpaka ina barafu.
Asante.
Asante.
Na hawa wanapanda mbegu pia, wanachukua maziwa kwa 100,000.
Tumemaliza mbili, chukua hela.
Alafu wameniambia niwaletee mbegu ya kisukari kutoka shambani kwangu kwa 100,000 pia. Na mbegu wataipata Jumatatu, nitakwenda shamba. Mungu akipenda. Mungu awabariki.
Asante, naomba twende mayai.
Tray 200,000, 200,000.
Trey.
Huyu hapa anachukua tray moja kwa 200,000. Mayai ya kienyeji ambayo yana vitamini zote, yenye sifa zote za kuku wa kienyeji.
Mungu akubariki sana. 200,000 tumeuza moja, naomba mwingine mayai. Bei unaojisikia. Bei unayojisikia. Mayai.
Haya, tunaomba watu wenye 100,000 moja kwenye mayai wanaweza kufika hapa moja.
Karibuni, karibuni, karibuni sana. Watu wenye 100,000 mayai.
Haya, watu wa 100,000 moja, chukua mayai ya kienyeji kwa 100,000 moja kwa haraka.
Mayai yametoka kwenye shamba la mchungaji, mayai safi kienyeji. Karibu. Dani.
Naomba mfike mayai shayo, uendelee kuchukua record.
Dani. Mayai umekuja wewe.
Mungu akubariki. Kwa 100,000 moja tu.
Watoto hawajaja hapa.
Chukua mayai kwa 100,000 moja.
Sande, karibu, karibu, twende.
Mungu akubariki sana ndugu yangu. Asante.
Mayai.
Mayai ya kuku wa kienyeji mazuri kwa 100,000. Uje tu uchukue tray lako, alafu unaweza ukanunulia wengine zawadi.
Asante sana mzee Paul Regasha.
Asante sana mzee Regasha.
Mayai, mayai, naomba tuchukue mayai.
Asante. Mheshimiwa mkuu wa jimbo, naomba unisaidie kupokea. Mkuu wa jimbo amenunuliwa mayai. Asante sana.
Asante mkuu wa jimbo.
Mungu akubariki sana jamani. Mungu akubariki sana mzee wangu.
Asante, asante sana mzee Regasha.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Msikie kutoa zawadi. Tuna wachungaji hapa, tuna viongozi wa diocese.
Karibu.
Wataendaje bila kitu kutoka Kijitonyama? Watasemaje wametoka Kijitonyama?
Asante. Karibuni, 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 tumalizie hapa.
Kwa 100,000 unaweza ukatoa zawadi. Tuna walimu wametoka shule, kuna shule huko zina walimu. Usikie kutoa zawadi.
Asante sana.
Ndio maana unakuwa msharika huu na diocese wakaona waje hapa.
Hii ni heshima kubwa ambayo Mungu ametuheshimu. Laki moja moja, zimebakia trei chache.
Karibu.
1, 2, 3, 4, 5. Zimebakia trei 5 tu kwa laki moja moja. Uje uchukue laki moja moja. Unaweza ukaenda nyumbani za kwako na familia. Kama una allergy, tupe zawadi wenzio, tuko hapa.
Asante, dada anakuja kule.
Asante. Karibu sana.
Mtangulizie.
Laki moja moja trei za mayai.
100,000 tunamaliza hapo, bado ziko 5 tu. Watu watano wanafunga kazi. Asante.
Asante, wanakuja watu wachache pale. Asante. Mungu akubariki sana.
Karibu sana.
Karibu sana. Asante sana. Laki moja moja tu tray ya mayai wa kienyeji kwa ajili ya kazi ya Bwana. Jisikie kupanda mbegu. Kadiri unavyopanda mbegu ndivyo ambavyo, kama alivyosema mkuu wa jimbo, madigrii yanahamia kwenye nyumba yako.
Asante, karibu sana.
Si ndio yanahamia madigrii yote?
Asante, karibu sana mzee Mushi.
Umetoa unabii.
Karibu sana mzee Mushi. Baba mchungaji ndo alikuwa wazee wetu wa zamani sana wakati tuna kanisa limekuwa kaduara kale kamduara kale.
Ah. Oh. Kwa Shambe Mushi.
Bwana yupo.
Hebu alo, chukua pale, chukulia mzee Mushi.
Karibu sana, naomba unyanyue mkabidhi mzee Mushi hapa.
Chukulia mzee Mushi tray moja ya mayai. Mungu akubariki sana baba. Asante sana.
Asante sana mzee Mushi.
Tray moja ya mayai kwa mama. Kwa nani tena? Hebu sema usikike. Watumishi wawili pale mbele, mchungaji Makala na mchungaji menunuliwa mayai yale pale. Mungu akubariki sana.
Asante. Tumemaliza mchungaji.
Sasa bado ndizi zilimebaki chache.
So akina mama wamechukua?
Wakina mama ameshachukua. Hizi hapa zimebaki.
Kijana anataka ndizi huyo.
Mayai yameisha dogo mpaka Jumapili.
Mayai yashaondoka baba. Madhabahuni
Basi ndizi, chagua ndizi unayotaka hapo.
usitoke bure madhabahuni.
Zipo nyingi, kuna ile pale. Haya, hii hapa. Asante.
Asante.
Wazee wa kanisa, nani anataka hizi ndizi zipewe kwenye, ziende kwenye grupu gani? Nisikie neno moja hapa kwa ajili ya hizi ndizi zote hapa.
Imebaki mikungu 1 2 3 4 5, midogo midogo mitano.
Mzee mmoja wa kanisa mpya, tunataka mzee mmoja mpya wa kanisa aseme neno, ama anaongezea kina mama au anachukua kwa kwaya ya uinjilisti, aseme neno tumsikie hapa. Uinjilisti kwa bei gani? 200,000 kwa ya uinjilisti, mmejishindia. Makofi mengi. Ufike hapa ni kisukari au mzuzu, basi mpe kisukari kimeisha, mzuzu hebu mpe hii hapa. Nenda na hii hapa, mtoto mzuri eh. Haya, sasa hii ya kwaya ya uinjilisti.
Asante. Asante baba mchungaji, tumemaliza.
Uinjilisti. Uinjilisti, Mungu awabariki sana. Mtachukua ndizi zenu hizo, mkiweza kukaanga, mkiweza kuchoma. Haya. Natumia fursa hii kwa moyo wa heshima na kwa unyenyekevu mkubwa kuwashukuru wote ambao tumeungana pamoja katika jambo hili kubwa la elimu kuhusiana na dayosisi yetu. Hebu wengine wapate elimu kadiri Mungu anavyowapa neema ya kusoma na watoto wetu. Na ninawahamasisha tena wazazi wote na walezi, pelekeni watoto wenu kwenye shule hizi za kanisa ambazo zina family responsibility. Vitu vyote hivi nafanya na watoto wangu, tunafanya baada ya kazi, tunafanya kazi za mikono. Ndio maana nilikwambia pale mwishoni nina ushuhuda, na huo ndio mwisho wa ushuhuda. Mheshimiwa mkuu wa jimbo, karibu. Ndio mwisho wa mahubiri. When we talk about family responsibility, you can see it. Yeah. Karibu sana mkuu wa jimbo. Karibu sana.
Nitumie nafasi hii kwa kumshukuru sana Mchungaji Eliona Kimaro pamoja na baraza la wazee kwa kutukaribisha hapa kwa niaba ya jimbo letu la Kaskazini. Lakini ni mshukuru Mungu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu Utumishi na Utawala, Naibu Katibu Mkuu Huduma za Jamii na wenye viti wote ambao mmeshiriki katika siku ya leo na kamati ya wiki la elimu ambao mmeweza kuandaa jambo hili kwa moyo wa dhati kabisa, pamoja na wakuu wa vituo mbalimbali na wachungaji wote ambao mmefika siku ya leo. Mungu wa mbinguni awabarikini sana. Tunaamini kabisa kwamba siku nyingine tena tutakapohitimisha jambo hili tarehe 6, basi katika ushirika huu tutashirikiana kwa upendo kama ambavyo Mmeonyesha upendo kwetu. Kwa niaba ya jimbo la Kaskazini, ninaomba tupige makofi mazito matatu kwa ajili, sikiliza, kwa ajili ya kutuchagua sisi wana Kijitonyama kufungulia wiki la elimu hapa, na kwamba litahitimishwa hapa hapa Kijitonyama tarehe 6. Mazito matatu ya baraka nayo ni Mungu awabariki sana. Asante sana.
Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya salamu hizi za shukrani kutoka kwa jimbo, nasi tunawashukuru wote ambao mmekuwa hapa kwa pamoja. Sasa niombe katibu wa baraza kama kuna neno, katibu wa baraza kama kuna neno kwa ajili ya walimu wa Sunday School pengine. Samahani, tuna jambo la dakika 2 tu tuweze kumaliza vizuri siku hii ya watoto. Tarumbeta, karibuni. Asante. Basi nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu kuwashukuru walimu wa Sunday School pamoja na ile kamati ya malezi kwa kazi kubwa waliofanya kuandaa watoto, na utaratibu umewekwa mzuri wa kuweza kukutana nao hawa walimu kipekee pamoja na kamati ya malezi, ninapopata maelekezo kutoka kwa katibu wa baraza na baraza la wazee. Lakini pia nitumie fursa hii kutangaza kwamba Jumamosi tarehe 6 jumuiya zote tutakutanika hapa kanisani na tutakuwa na jumuiya moja tu kwa ajili ya uwekaji au kuchimba msingi wa jengo jipya, ibada pamoja na baba askofu asubuhi alfajiri. Kwa hiyo jumuiya zote tukutane hapa kanisani, na baada ya hapo tutaungana na juma ile la elimu kwenye ile harambee ya diocese na kuhitimisha pamoja na wale wajumbe 77 kutoka katika kila usharika na mitaa yetu. Tafadhali tusikose kufika na tujiandae vizuri kufika kwa ajili ya siku hiyo ya tarehe 6. Asante. Tutafunga ibada yetu na kwanza kabla ya kufunga ibada, pale pana namba ya M-Pesa. Kuna watu waliochukua vitu hapa ambao wanapenda kulipa kwa M-Pesa. Ile ni namba ya M-Pesa ya usharika, utaiona pale na unaweza ukaipata na ukaweza kutuma sadaka yako, lakini pia inakuwa kwenye YouTube line yetu na unaweza ukatuma sadaka yetu. Wimbo nambari ya 440, fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni kwa kupatana, tunaposimama kufunga ibada yetu. Fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni kupata, ufanyeni na Bwana, fanyeni kilo. Imba Bwana, Sema, msiwakoseshe watoto hawa, ole ni wa ulimwengu kwa habari ya makwazo. Mungu wa neema atusaidie tusiwakoseshe watoto hawa haki yao ya msingi na fursa katika maisha yao. Atubariki Mungu Mwenyezi kuingia na kutoka kwetu sasa na milele. Amen. Tukiri wote neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Basi Mungu atutunze. Tumefika mwisho wa ibada hii. Salimiana na watu wanne watano, mwambie kazi za familia zilizobeba hatima ya maisha yako. Kazi za familia, family responsibilities, family majukumu, wajibu wa familia. Asante.